Na mwanza kuomba, nasafirisha maombi, inakuja nguvu itendayo kazi, inajumlisha pale, naanza kuwa nyenyenyenye. Nikija kutoka kwenye ya nne ndani ya siku ya kwanza ya pili, yule mtu anasimama anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Malengo yamefanyaje? Yamefikiwa. Ifikie kipindi wewe mtu wa Mungu mlokole uwe na kiu, uwe na tamaa. Ifikie hatua nifikie nione kwa nini maombi yangu yaende kwa hasara. Kwa nini? Hata kama ni wiki moja nataka niombe, nifanye research, nione kuhusu maombi yangu yale matano niliyosimamia, yale niliyoweka kwenye dhamiri nikayaangalia na yafuatilia. Naanza kugundua yale mawili ndiyo Bwana. Haleluya. Ikifikia hivyo utatiwa kiu, utaanza kujikuta unaomba kwa kwenda kwenye malengo. Na kadri inavyoenda imani itaongezeka. Na kadri inavyoenda na perform juu, unaanza kuona kuhusu ni nani atakayesimama mbele yangu mimi nikianza kuomba. Hali mimi ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo maana nitaomba kama mtu niliye serious, niliyetumwa, niliyeamuliwa, na kuna nguvu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana. Wewe si mtu wa kawaida. Haleluya. Kanisa, naongea na mtu ambaye sio wa kawaida. Wewe si sawa na ndugu zako uliotoka nao tumbo moja. Hawana ahadi ya kuweka mikono wale, hawana ahadi ya kuomba kama mtu aliyetajwa katika kitabu cha Waefeso. Wewe umeandikiwa haya. Mungu anakuangalia wewe, lakini lazima uwe na nia ile ambayo imeandikwa hapo, yaani mawazo yako. Je, unaomba kwa kuona wewe ni mtumishi wa Bwana? Je, unaomba huku wewe akili yako haipo hapa, iko nyumbani? Unaomba kumbe umeshaondoka, umeshafika huko. Omba kama mtu ambaye umetoka duniani, umeingia kwenye wajibu, unazungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, wewe umepewa sifa za kuzungumza na Mungu. Wala maombi yako si kitu cha kupuuza. Wala wewe waza ni labda tu kama mwanadamu, lakini Mungu hapuuzi. Kama uko serious, Mungu hapuuzi. Haleluya. Ndio maana amesema kuhusu nia yako kabisa, anaiona inaweza kuwa nzuri na maombi yako mazuri, lakini ameunganisha yeye pale na nguvu nyingine itende kazi, maana yake akutoe kwenye kawaida, ili usije ukasema nimeomba mwaka mzima, jamani, inanifaa nini sasa tena kufunga? Jamani, haya mambo tusipojizatiti yanachosha. Wewe utachoka mpendwa, utachoka kuomba. Nitasikia kuchoka. Hata hao wagonjwa wanaokunywa dawa kila siku hamna uweni, hawataki dawa. Uongo ukweli? Wewe utamezaje dawa kila siku? Daktari akipima ugonjwa uko pale pale. Na wao kuna mida dawa inamtia nini moyo. Anaonekana kuhusu palikuwa na asilimia hii kumepungua, naona nimeze tena. Sasa maombi nayo ifikia tu yatutie moyo, tuone kwamba tunaona tunatoka eneo moja lingine, unajikuta tu automatic unaona kuomba ni kitu cha furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Ni muda wa kulala. Kanisa la Bwana, usilale. Usilale. Mguse mwenzako hapo. Usilale mtumishi wa Mungu. Usilale. Usilale. Saa hizi ni za mchana. Bwana asifiwe kanisa. Imeandikwa katika Matendo ya Mitume, hawa ni walevi. Saa hizi ni za mchana. Kwa ukilala haiwi sawa. Saa hizi ni za mchana. Kwa hiyo watakatifu, sisi ni watu muhimu. Sisi ni tofauti. Sisi ni mishale iliyosuguliwa sana. Sisi Mungu anatukuzwa kupitia wewe hapo. Mungu ataachilia nguvu ndani yako. Mungu hakudharau. Mungu hakuoni kama unavyojiona. Mungu hakuoni kama watu wanavyokuona. Mungu hana mtazamo huo. Anataka uwe tayari jioni ya leo. Uwe tayari tu. Mtazamo alionao Mungu juu yako. Hata mume wako hakuangalii kwa mtazamo huo. Anakuona ni mwanamke tu. Hakuoni kama chombo cha Bwana. Lakini Mungu anakuona ni chombo kiteule. Anakuona umebeba sifa za Mungu. Anasema kupitia Mama Antoni mimi nitafanya mambo makubwa. Mume wako anakuona kama mama wa kumpikia ugali. Mtazamo huo sio wa Mungu. Ni zaidi ya hayo mawazo ambayo anakuona nayo mume wako. Anakuona tu wewe ni mtu wa kuangalia watoto. Sio mpango wa Mungu. Haleluya kanisa. Hey, mpango wa Mungu si kama anavyoniona mume au mke. Anavyoniona rafiki, kwa sababu tunaongea tuna mipaka. Ananiona tu, ananiona katika hali ya kawaida. Hapana, wewe sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti mpo? Tuna mabinti manabii hapa. Binti amekusudiwa kuwa nabii. Unalijua Angel? Unajua ulitakiwa unatupa unabii humo ndani. Piga kazi, hujaomba, hujataka kuunganishwa na nguvu, ufue moto, fua moto, unatoa unabii, unaliambia kanisa liwe tayari. Mungu anasema mabinti watatabiri. Moto ukiunganishwa wewe na nguvu inayotenda kazi, wewe unatoa unabii, wala inaweza kuwa sio jambo gumu. Kwani unabii ni mawazo yako? Kwani haiwezekani? Kwani anayesema ni muongo? Anaposema ni muongo, Mungu anaamini. Anaamini kuhusu ndani ya binti kuna utume. Mungu anaamini mwanamke anaweza kuiondoa mauti imepanda madirishani. Hiyo ndio imani ya Mungu. Haleluya kanisa. Imani ya Mungu wetu, anapomuona Mama Antoni, anamuona ni mwanamke anayeweza kuomboleza. Mauti imekuja, inaingia kwenye 18 za Mama Antoni, inaulizwa unaenda wapi? Unataka kummeza nani? Rudi kama ulivyoingia. Huyo ndo mwanamke ambaye Mungu anamwangalia. Wewe sio mwanamke wa kawaida tu mwenye maono kama jirani zako wanapokuona mwanamke mpika jirani zako wanavyoniangalia. Yesu aniangalii kama watu wanavyoniangalia. Ramashekerebosa, mwanamke mwenye sifa, Mungu ameweka kitu ndani yako. Ndani yako wewe kuna moto wa Bwana, ndani yako kuna nguvu, ndani yako kuna roho nyingine kutoka mbinguni. Haleluya, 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 watakatifu. Bwana anataka tuwe tayari kuunganishwa na Mungu, tuwe tayari. Kanisa la Bwana, sisi ni watume, tuko hapa kwa makusudi maalum, na wakati ukifika tutanyakuliwa. Haleluya. Tuko kwa muda maalum, kwa makusudi maalum, kwa kazi maalum, tunatimiza majukumu yetu. Wakati ukifika tutanyakuliwa, tukatoe hesabu. Kama mwanamke una ahadi zako, kama binti una za kwako, kijana wa kiume ana za kwake. Kama anataka yeye achoke, shauri zake, lakini